Jambo ambalo ni la recent ni ili aliposimamia haki ya dignity yake baada ya kuwa amechafuliwa na mmoja wa watu walikuwa wanajiita wanaharakati huru, na alivyosimama mpaka mahakamani, mpaka kusimamia na mpaka kusema no, mpaka alipopata haki yake. Ni sisi wengine pia tulitukanwa, lakini tuliona tumpuuzie yule mtu tuachane naye. Lakini unaona kwamba yeye aliweza kusimama mpaka mwisho na kutaka dignity yake. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ya kujifunza kutoka kwake, hiyo misimamo, utu wake na kuwa mtu wa familia pia. Nadhani kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Nataraji kwamba kabla Mwenyezi Mungu hajamchukua alipata muda wa kuweza, maana moja ya jambo ambalo lilikuwa kila wakati namkumbusha ni kuandika kitabu cha historia yake. Kwa sababu unajua yeye ndio so mpaka sasa ndio the longest serving foreign minister wa nchi yetu baada ya Kikwete. Kikwete aliserve miaka 10, Membe ameserve miaka 8, sio? Toka 2007 mpaka 2015. Kwa hiyo ni the second longest serving foreign minister, na ameshughulika na mambo mengi sana. Nakumbuka mgogoro wa Malawi, alisimama bungeni akasema Malawi mkituletea shida tunaingia hiyo, haitatuchukua siku 2 kuishika hiyo nchi. Kwa hiyo wakati wa M23 Rwanda, na watu wengi naona hapa wengi ni vijana, sidhani kama mtakuwa mnakumbuka hizi incidences. Tulipata tishio la kutoka kwa watu wa M23, na Membe alisimama bungeni kidete kabisa kwamba tutawapiga hawa, na tukafanikiwa kwenda kuweka amani kule mashariki ya Kongo kwa kuwapambana na wale M23. Kwa hiyo ana vitu vingi sana ambavyo ameshughulika navyo kwenye nchi yetu, kwenye nyanja mbalimbali ambazo watu wanapaswa kuvikumbuka. Nataraji atakuwa aliweza kuacha mahala, lakini kama hajaacha, watu ambao wamefanya naye kazi wanaweza wakaandika pia, kwa sababu si lazima. Juzi nimesoma kitabu cha mzee Oliver Tambo, hajaandika yeye, wameandika watu ambao wamefanya naye kazi. Alikuwa mtu wa namna hiyo, na pia alikuwa ni mtu mwenye huruma sana. Nakumbuka na hili sijawahi kulisema mahala, nadhani nyinyi ndio itakuwa mara ya kwanza kulisikia, wakati mimi nikiwa kwenye mgogoro na chama nilichokuwemo, na mgogoro ulikuwa mkubwa sana, na tulikuwa tunatafakari kuanzisha chama ambayo ndio hii ACT Wazalendo, ambayo hatimaye baadaye akaja kuwa mwanachama na yeye, licha kwa muda mfupi. Alinifuata siku moja akaniambia, Zitto, why unahangaika? Wewe ni mtu ambaye nchi inaweza kukutumia kwenye nini, kuna nafasi ya balozi wa Tanzania Ujerumani iko wazi, naomba uniruhusu nipeleke jina kwa rais, tupeleke Ujerumani ukawe balozi kule. Kaniita bungeni. Kwa hiyo unaweza kuona ni mtu ambaye aliona kwamba I am suffering na nini, lakini nikamwambia hapana, mimi nimedhamiria kufanya siasa tu, mabalozi hayo mambo kazi ya wazee hizo. Kwa hiyo inawezekana kabisa hata hiyo ile jambo lilimpa nguvu zaidi ya kuwa na sisi, na hatimaye hata alivyofikiria chama gani cha kuweza kuingia baada ya kugombana na wenzake ndani ya system, akaona kwamba chama cha ACT Wazalendo ni perfect, sababu alikuwa na historia na sisi katika masuala kama hayo ya majadiliano mbalimbali. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwema sana, alikuwa ni mtu mwenye huruma sana, alikuwa ni mtu wa familia. Nyakati muda mfupi ambao tulikuwa naye kwenye chama, kwa mfano kipindi ambacho amegombea urais kwenye chama chetu, muda wote alikuwa na familia. Tukienda kwenye mikutano, tukienda Lindi, tunaenda nyumbani. Hamna mambo ya kula mahotelini, tunaenda kula nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukaona alikuwa ni mtu wa namna gani. Tukisafiri, ana kijana wake mdogo anaitwa Dennis, tulikuwa naye kwenye safari. Unakumbuka ile safari tulikuwa tuondoke na ndege kwenda Lindi nadhani ilikuwa. Tulikuwa tunamsubiri Maalim Seif pale kutoka Zanzibar, tufuate pale afu tuondoke. Kijana wake alikuwa ni family person. Tukija nyumbani hapa ni familia, tutakula nyumbani na kadhalika. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye pia alikuwa anajali sana familia.